Ya haleluya,
Hallelujah.
tuko ndani ya neema na tumeimba neema Kwa leo.
We're in grace and we're seeking grace. For today,
Kichwa chetu cha neno inasema hivi:
the theme of our word today says this:
maisha, kuishi maisha ya ndani ya neema.
To live the life of grace.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kuishi maisha
To live the life
ya ndani
of within Within grace.
ya neema. Pasipo neema, mwanadamu, maisha ya kumpendeza Mungu haimo.
Without grace, a human, The life of praising God is not there.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tunazungumzia neema.
We're talking about grace.
Tunaposema neema, neema ni nini?
When we say grace, what is grace?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Neema, tafsiri ya neema kwa mafupi,
Grace, the meaning of grace in short,
neema inasema hivi: ni upendeleo unaotolewa kwa mtu
grace says this: is the love that is being given to a person
au zawadi mtu
or a gift that a person was given
alipewa bila kumtizama hali yake jinsi ilivyo.
Without looking the situation or how the situation is.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hiyo ndiyo neema.
That is grace.
Mtu alifanyiziwa upendeleo
Somebody was being loved
ama akapewa zawadi
or was given a gift
yenye kukuwa anatarajia mu maisha.
that they weren't expecting in their life.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sote tuko hapa
All of us here today,
tumeipata neema.
we was given grace.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa kuwa sote tulikuwa tumetenda dhambi.
Because all of us, we had sin.
Haleluya. Lakini Yesu akajitoa kwa ajili yetu,
But Jesus sacrificed himself for us
akakuja kutukomboa
and came to save us
pasipo kulipa gharama yoyote.
Without repaying anything.
Hiyo ni neema.
That is grace.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kuishi maisha ya ndani ya neema.
To live a life of in grace,
Tunapoishi maisha ya ndani ya neema,
to live a life that is in grace,
mtu anaishi maisha gani?
What kind of life is that person has to live?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tusome katika kitabu cha Tito, Tito sura yake ya pili mstari wa 11 na 12.
Chapter 2, verse 11 and 12.
Panasema hivi:
This is what it says.
Maana neema ya Mungu iwaokoao wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa ya dunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni neema.
That is grace.
Maana neema ya Mungu iokoa wanadamu wote imefunuliwa,
Because the grace that saved all of the human beings was open, was being revealed.
nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za dunia.
And he is teaching us to deny all the bad and all the needs of the world.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mtu anapoishi maisha ya neema,
When someone is living the life of grace,
anaishi maisha ya utakatifu.
They live a life of being holy.
Mpaka watu wanaweza ya kwamba tunapokuwa ndani ya neema,
There are people who think that being in grace,
mtu anaweza kujishika jinsi anavyovitaka.
Someone might take themselves the way they want.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
God forgive us.
Piko watu wanasema
There are people that says
tuko muneema.
we're in grace.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwani tumo ndani ya neema.
For that we're in grace.
Sasa hiyo neema wewe ndani yako iko aje?
So that grace, How is it? How is that grace inside of you?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tito Amesema
Titus said,
kwa kuwa tumefunuliwa hiyo neema.
because we were revealed that grace.
Haleluya.
Hallelujah.
Kumbe kuijua neema
So therefore, to know that grace is to revelation.
ni ufunuo. Haleluya.
Hallelujah.
Ni ufunuo.
It's a revelation.
Sasa huyo ufunuo inabidi tuishi aje?
So that grace, How should we live that revelation?
Na maisha ya neema
And the life of grace
ni maisha ya utakatifu.
is a life of being holy.
Mtu mwenye anakwambia imo ndani ya neema
When somebody tells you they're in grace, that means
ni kusema imo ndani ya Yesu.
they're in Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Anakuwa imo ndani ya Yesu
They're in Jesus.
kwa ajili neema imekuja na Yesu.
Because grace came with Jesus Christ. Hallelujah.
Haleluya! Waebrania inasema nini kwa ajili ya neema?
What does Hebrews says about grace?
Acha tusome katika kitabu cha Waebrania sura yake ya 4 mstari wa 16.
Let's read in the book of Hebrews chapter 4 verse 6.
Mstari wa 16.
Verse 6 or 16.
Waebrania 4 mstari wake wa 16 panasema hivi.
Hebrews 4, chapter 4 verse 16 says this.
Tunasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Basi na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mwandishi wa Waebrania
The author of Hebrews says this.
amesema hivi: basi na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri,
So therefore, if we approach the throne of grace with confidence,
ili tupewe rehema
so we can be given mercy
na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
and to get grace that will help us when we're in trouble.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maisha ya ndani ya neema,
Life of grace,
tunakikaribia kiti cha neema kwa ujasiri.
we approach the throne of mercy with confidence.
Haleluya. Tunakikaribia kwa ujasiri
We approach with confidence
ili tuipate rehema
so we can get grace.
ya kutusaidia
So grace to help us
wakati wa mahitaji.
in times when we're in need.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Yule imo anaishi maisha ndani yake, maisha ya neema,
One that lives or has the life of grace within them,
yeye
they are,
anapoijua siri hiyo,
when they realize that secret,
matumaini yake,
their hope, their thinking,
mawazo yake yanamtegemea Bwana wa mabwana. Haleluya. Mwandishi wa Waebrania akasema
the author of the writer of Hebrews says,
tunapokikaribia kiti hicho cha neema,
when we approach the throne of mercy,
tunapata msaada wa kutusaidia wakati ya mahitaji.
we get help to help us our times of need.
Haleluya. Ni kusema kwa mahitaji yako
So that means when you're in need,
wewe binafsi
you personally, you cannot help yourself.
hauwezi kujisaidia. Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ya. Kwa shida zako binafsi
With your problem, but personally,
hauwezi ukajisaidia, lakini ukiingia muneema,
you cannot help yourself. But when you get into grace,
hata vile hauwezi,
even though you can't,
yeye mwenye neema
Him with grace will help you and make you succeed.
atakuwezesha. Haleluya.
Hallelujah.
Mtu anapoijua neema
When somebody knows and realizes the grace,
ni yule mtu mwenye amekatiwa kuuawa.
Is someone that was being
Piko watu wanakatiwa kifungo hadi anafika hukumu yake anyongwe.
Someone that been decided to be killed, when they get to a time where they have to be killed.
Huyo mtu, mtu wa mwisho kutoa ruhusa ili auawe
That person, the last person to decide whether they have to be dead, We are the president of the leader of the country.
inakuwa ni rais. Wahakimu wote wanakata kesi wanamaliza,
Everyone else will decide their decisions.
wanatoa majina,
They will suggest and give names.
wanazibeba kwa rais ama mkubwa wa nchi.
They will take those names to the president of the leader of the country.
Sauti ya mwisho
The last voice
ni inatoka kwa rais.
will come from the president or the leader.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Hata uwe na makosa ya aje,
Doesn't matter how much wrong you've done.
rais akisema huyo mtu namsamehe,
When the leader says, I'm forgiving this person,
huyo mtu nampatia neema,
I'm giving grace to this person,
hapo hapo anaachiliwa.
They will be released.
Tumshangilie Bwana kwa makofi.
Let's praise the Lord.
Haleluya!
Hallelujah.
Maisha ya kuishi ndani ya neema
The life of living in grace
ni maisha mazuri sana.
is good life.
Yule anaishi maisha ya neema ndani yake
One that has a life of grace within them
ahukumu.
doesn't judge.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Yule anaishi maisha ya neema ndani yake,
One that has a life of grace within them,
hata akiona ndugu yake iko mshida,
even when they see their relative or their family member in trouble,
yeye amuhukumu.
they don't judge them.
Chenye anafanya,
What they do,
anatafuta jinsi amutoe katika shida hiyo.
they'll find a way to get them out of the trouble.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Kwa ajili hukumu siyo yake.
Because judgment is not theirs.
Haleluya!
Hallelujah.
Ukikuwa unaijua thamani ya neema
When you know the values of grace,
ya ungilipenda watu wote
you will love everybody
waishi maisha ya neema.
to live the life of grace.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa ajili maisha ya neema ni maisha mazuri, tena maisha matakatifu.
Because the life of grace is a good life and a holy life.
Yule imo ndani ya neema,
One that is in grace
yeye hatendi dhambi.
doesn't commit sin.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Yule imo ndani ya neema
One that is in grace,
anaepuka dhambi.
they will stay away from sin.
Tusome kitabu cha Waroma sura yake ya sura yake ya 6
Let's read in the book of Romans, verse 6, chapter 6,
na mstari wa 14 na 15.
verse 4, 14 and 15.
Mwandishi wa Warumi
The author of the book of Romans
akawaandikia,
wrote to them,
kwa maana dhambi haitawatawala ninyi,
because the sin shall not lead you guys, because you're not under the law.
kwa ajili mko chini ya sheria. Haleluya. Wale wamo ndani ya neema
Ones that are in grace,
hawako chini ya sheria, bali wao wanaijua sheria na kuiendea.
they're not under the law, but they are, but they know the law and know how to go under the law.
Kwa ajili ndani yao hakuna hukumu.
Because within them there is no judgment.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Yule mwenye anahukumiwa
One that is judged
ni yule mwenye ameivunja sheria.
is the one that broke the law.
Haleluya.
Praise the Lord.
Yule mwenye anaendea chini ya sheria na anaivunja sheria, huyo sheria itamhukumu.
One that is going under the law and break the law, that person will be judged by the law.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Lakini wewe unayekuwa ndani ya neema,
But you who is in grace,
unaishi mu neema,
you live in grace,
sheria kwako haikushiki,
the law to you doesn't do anything.
kwa ajili unaishi maisha ya utakatifu.
Life of being holy.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Live a holy life.
Katika kitabu cha Yohana sura ya 3
The book of John 3,
mstari wa 17
chapter verse 16, it says this.
panasema hivi: Yesu akuja kuhukumu ulimwengu,
Jesus didn't come to judge the world,
bali alikuja kuokoa ulimwengu.
but he came to save the world.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa ajili ya wanadamu
Because humans,
na dhambi na makosa yao,
with their sins and their wrongdoing,
angelikuwa Yesu amekuja kuwahukumu,
if Jesus had came to judge them,
hakuna mwenye angeliokoka.
no one will be saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa upendo wake akajitoa dhabihu ili kila mmoja
With his love, he sacrificed himself so that each and everyone can get to that grace.
aifikie neema. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na neema hiyo inampatia kukaribia uwepo wa Mungu.
And that grace will give them to get near and approach the presence of God.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Maisha ya ndani ya neema.
Life of grace.
Mtu mwenye anaishi maisha yake ndani ya neema,
When someone lives their life in grace,
ndani yake panapaswa kuwa nini?
what should be inside of them?
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hicho ni kitu unapaswa kujifikiria.
That is something you need to think about.
Mimi ninaishi ndani ya neema.
I live in grace.
Neema kwangu inanihitaji yako nini?
What does grace need from me so I can live in it?
Kusema niishi ndani, pako vitu visita nataka kukwambia.
There are 6 things I would like to tell you today.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa ajili ya neema.
Because of grace.
Cha kwanza, yule anaishi maisha yake ndani ya neema,
The first thing, one that is living their life in grace,
cha kwanza anakuwa na upendo.
the first thing that will have love.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Cha kwanza anakuwa na nini? Na upendo.
The first thing that will have love.
Cha pili anakuwa na huruma.
The second thing, they will be sorry.
Tuko pamoja watu wa Mungu.
Praise the Lord.
Wewe unaishi maisha ya neema,
You who is living a life of grace, within you, there should be grace.
ndani yako panajaa huruma. Unapaswa kuwa unajaa huruma.
You should be sorry for other people.
Cha tatu, yule mwenye anaishi maisha yake ndani ya neema,
The third thing, one who is living their life in grace,
ndani yake panajaa msamaha.
within them there's full of forgiveness.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Watu wanaweza kukukosea,
People might do wrong things to you.
watu wanaweza kukudhihaki
People might judge you
kwa ajili hukumu si yako.
because the judgment is not yours.
Haleluya.
Hallelujah.
Chenye wewe unafanya ni kitu gani?
What do you do then?
Unaishi maisha ya neema.
You live the life of grace.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Wewe unajaa msamaha,
You are full of forgiveness.
unakuwa mwepesi wa kuwasamehe.
You're so easy and easy to forgive.
Tumshangilie Bwana kwa makofi.
Praise the Lord.
Mtumishi wa Mungu Stefano,
The servant of God, Stephen,
yeye alikuwa anaishi maisha ya neema.
were living the life of grace.
Haleluya.
Hallelujah.
Walipomtendea mabaya,
When they did bad things to him,
yeye hakuwaona yale mabaya,
he didn't see those wrongdoing.
wakampiga mawe, wakamsema, wakamsemea uongo.
They threw rocks on him. They spoke about him. They said wrong things about him.
Yeye akasema, Baba, wasamehe kwa kuwa wajui watendalo.
He said, Father, forgive them because they don't know what they're doing.
Tumshangilie Bwana.
Praise the Lord.
Kuishi maisha ya neema inakubidi uje msamaha.
To live the life of grace, you need to be full of forgiveness.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hata mtu akutendee vibaya,
Praise the Lord. Even when somebody does wrong things to you,
tafuta jinsi wewe umuhurumie.
find a way to forgive them.
Haleluya.
Praise the Lord.
Umtakie kizuri, kwa juu unapokuwa ndani ya neema unajua mema na mabaya.
Wish them good. Because when you're in grace, you know good and bad.
Haleluya.
Hallelujah.
Hiyo ni cha tatu, msamaha.
That is the third thing, forgiveness.
Yule anakuwa ndani yake maisha ya neema,
Who is living the life of grace,
ndani yake panajaa matendo mema.
inside of them there is full of good things.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Good deeds. Praise the Lord.
Panajaa ndani yake matendo mema.
There is inside of them full of good things.
Unaona mtu iko vibaya,
You might see somebody in a bad situation, even when you don't know them,
hata umjui, wewe mtendea matendo mema.
just do good things to them.
Haleluya. Wewe unaishi maisha ya nini? Ya neema.
You who is living a life of what?
Kwa ajili ndani yako unasema hivi, hiki kibali mimi ninacho,
Of grace. Because within you, this is what you say. The talent that I have,
hii neema mimi ninayo, hata na yeye ni mtendei.
the gift that I have of grace, let me do it to them as well.
Tuko pamoja watu wa Mungu.
Are we together, people of God?
Anakuwa na maisha ya matendo mema ndani yake.
You have a life of good things, good deeds.
Yule anayeishi maisha ya neema,
One that is living a life of grace, within them, there is truth.
ndani yake mumo ukweli. Tuko pamoja watu wa Mungu.
Are we together, people of God?
Haleluya.
Hallelujah.
Huyo mwanaishi maisha ya nini? Ya neema.
One that is living a life of what? Grace.
Hicho ni cha tano.
That is the five thing.
Cha sita, yule mwanaishi maisha ya neema,
The sixth thing. One that is living a life of grace, within them,
ndani yake iko na maisha ya utakaso.
have the life of holiness.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa ajili anajua hiki,
Because they know this.
yule aliyenikomboa,
One that saved me,
yule amenipa neema ni mtakatifu.
one that gave me grace, he's holy.
Haleluya.
Hallelujah.
Nami kusema nimkaribie, inanibidi niwe mtakatifu jinsi alivyo.
Me as well, to be able to get near him, I must be holy like they are, like he is.
Tumshangilie Bwana wetu.
Let's praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haya ndiyo maisha ya neema.
These are the lives of grace.
Unapoishi maisha ndani ya neema,
When you live your life in grace, within you,
ndani yako, cha kwanza unaepukana nacho
first thing to get to be away from, sin.
ni dhambi. Haleluya.
Hallelujah.
Wale wanaokuwa ndani ya neema hawatendi dhambi.
Those who are in grace doesn't commit sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa ajili wanajua ya kwamba
Because they know that
walikombolewa si kwa nguvu zao,
they were saved not by their own power.
walikuwa wameandikiwa kuuawa,
They were put there to be killed.
sheria ilikuwa juu yao,
The law that was on top of them, but because of grace,
lakini kwa neema Yesu akajitoa kwa ajili yao.
Jesus sacrificed himself because of them.
Bwana asifiwe sana, na akawakomboa.
Praise the Lord. And saved them.
Je, maisha yako
So therefore your life, how do you live your life?
unaishi maisha ya aje?
How do you live your life?
Unaishi maisha ya sheria ama maisha ya neema?
Do you live the life of laws or the life of grace?
Ninakutakia jioni hii
I wish for you this afternoon to tell God,
umwambie Bwana, nahitaji niishi maisha ndani ya neema.
I want to live a life within grace.
Haleluya!
Hallelujah.
Hiyo itakupatia wewe kuwa vizuri.
That will get you to be good.
Tunamalizia kusoma katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 16.
We're finished in the book of John, first chapter 1, verse 16.
Ni hapo ili sura ya 16 Yohana sura ya kwanza panasema hivi:
John first 16.
kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema. Haleluya! Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema. Tumshangilie Bwana wetu kwa makofi.
Hallelujah. Praise the Lord.
Nikusema ndani ya utimilifu wa Yesu,
Within his Of grace.
Wote waliosikia neno hilo, Bwana awabariki.
Everyone that received the word, may God bless you.
Tumshangilie Bwana wetu kwa makofi.
Let's praise the Lord by clapping.
Inawezekana ulikuwa unaishi maisha ya hukumu, maisha inakutatiza. Acha muda mwambie Bwana, nahitaji niishi maisha ndani ya neema.
Maybe you were living a life that of judgment, a life that was challenging you. At this moment, I wish you to tell God, I want to live a life of grace.
Acha tusimame tumuombe Bwana kwa ajili ya neno hili, ili yeye aendelee kukusaidia, akupatie uijue neema, akupatie uiendee neema, akupatie uikae ndani ya neema, ili maisha yako yawe mazuri.
Let's all stand up and pray to God because of this grace. So He can keep on helping. So He can give you understand. So He can give you to go within grace. Give you to sit within grace. So that your life can be good.
Tunaenda kumwomba Bwana.
We're going to pray.
Baba, katika uwezo wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wana wako wamesikia neno la uzima, neno la kuishi maisha ndani ya neema. Ya inawezekana walikuwa wanawaza ya kwamba neema ni kujishika jinsi unavyojitakia, bali neema ni kuiendea maisha ya utakatifu. Kwa hiyo Baba, ninaombea kila mmoja amepata nafasi ya kusimama, umuhurumie. Neema yako iwe juu yake hadi iwe ndani yake, ili aendapo Bwana, maisha atakayokwenda kuyaishi aishi maisha ya neema, aishi maisha ya upendo, aishi maisha ya huruma, aishi maisha ya msamaha, aishi maisha ya ukweli, aishi maisha ya utakaso, kwa kuwa wewe ni mtakatifu Bwana. Ndio maana naombea msamaha hao wote wanasimama. Ninasema asante ya kwamba unawahurumia. Ni kwa jina la Yesu ninaomba, amen. Tumshangilie Bwana wetu kwa makofi.